Yao ya muda mrefu na hatimaye hivi sasa tunavyozungumza leo kwenye mitandao ya kijamii humo
Sio mchezo.
na kama ni watani inabidi waondoke kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kuna utani, unajua utani eh?
Hii ndo kwa mara ya kwanza hii ndo kwa mara ya kwanza inatokea. Hii ni hatua kubwa sana, hatua kubwa sana na ni kuwapongeza Young Africans, viongozi, wawekezaji ama niseme wafadhili, walichokiwekeza kinazaa matunda, lakini na mashabiki wao ambao wamekuwa wakiipa support na kuhamasisha timu yao kufika hapa alipofika.
Yeah.
Haikuwa kazi rahisi ndugu yangu David Kampista, kutoka CAF Champions League kutolewa na Al Hilal, kuja kuingia CAF Confederations Cup, ukapita kwenye michezo ya awali ukaingia moja kwa moja kwenye makundi. Hivyo ukitoka CAF Champions League moja kwa moja unaingia kwenye makundi, ukitolewa kule unaingia
Unakwenda kwenye hatua ya mtoano, ngumi jiwe ile, yani mechi mbili unatoka.
hatua ya mtoano. Ehe, sahihi.
Kwa hiyo Yanga walicheza na Club Africain wakatoka suluhu hapa wakashinda ugenini 1-0 ya.
Wakaenda kule wakashinda wakafuzu. Bonge moja la game. Kwa hapo namtaja Club Africain, moja kati ya watu ambao waliadhibiwa na Young Africans ama kwenye path ya Yanga walikutana. Unamtaja US Monastir, unamtaja Mazembe, wote hawa ni Giants wameangamia.
Wameangamia kwa Mkapa.
Sasa hivi nahitaji Rivers United Club ambayo kwa Nigeria ndo club ambayo naweza nikasema inafanya vizuri na ina pesa na bado anaendelea.
Inafanya vizuri kwa hivi sasa. Okay.
Nilikuwa kwa kuthibitisha tu tupatupa ni kwamba Yanga atakutana na Marumo Gallants baada ya michezo kumalizika, Marumo kushinda goli 1-0 South Africa dhidi ya Pyramids ya nchini Misri. Pyramids ambayo ina kina Ramadhan Sobhi, ina kina Mohamed Fatih, ina kina Mohamed Hamdi, wote wapo kwenye hicho kikosi wametolewa na Marumo Gallants.
Hawa Marumo kule nyumbani kwao dhofli hali, lakini huku wanaonekana wametia miguu yote.
Nyumbani kwao wanashika nafasi ya 14 tupa baada ya michezo 27. Ligi yao ina timu 16. Kwa hiyo hawa na tena mtu ambaye anashika nafasi ya 15 na yeye hapo tofauti wao ni alama 2 pekee. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, huyu anaweza akaporomoka daraja.
Kwa hiyo Yanga wasiamini vicheko, sababu wananchi unasikia kama wanafurahia hawa.
Of course ni unajua ni pale ambapo unasemaga unapigana na bwana David Kampista alafu watu wanamwambia Kampista kwamba pambano hilo ukipigwa basi unakufa kabisa. Kwa hiyo maana yake wewe unachokifanya unakuwa unapigana kwa kuokoa nafsi yako. Ndicho kinachoweza kutokea kwa Marumo Gallants kwamba option pekee iliyobaki ama yenye nguvu ni michuano hii ya shirikisho barani Afrika.
Oh yeah.
Kwa hiyo of course wanaitolea macho na hatua ni hatua, kila wanavyokwenda wanasoma wapinzani wao, lakini naamini pia Young Africans wapo katika position nzuri ya benchi la ufundi kuisoma timu na kuiheshimu.
Yeah.
Sidhani kama wataenda na mhemko na style ya washabiki ambao wanaenda nayo. Lakini kwa kuongezea hilo, katika mafanikio yoyote kuna decorations au mapambo. Naona mafanikio ya Young Africans kuingia nusu finali kombe la shirikisho yamepambwa na hamasa kubwa sana kutoka kwa kitengo cha hamasa cha Young Africans.
Yeah.
Niwapongeze ndugu zangu, vijana wenzangu, Ali Kamwe, Privadinho, Alwatan, pamoja na wengineo wanaohusika kina Chicharito na wengineo.
Kabisa.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nimetazama mchezo wa leo, naona kuna zaidi ya wanayanga 100 au zaidi ya 150 wamejipanga katika mtindo mmoja, alafu walikuwa wanashangilia katika mtindo mmoja.
Kabisa.
Kwa maana ya wapo ambao walivaa jezi za kijani na wapo ambao walivaa jezi za njano. Sasa vile vitu huwa tunaviona kwa wenzetu huko Europe pale ambapo wanaamua Newcastle kugeukia upande wa pili wa jukwaa na kushangilia kwa kujipanga, Boca Junior, River Plate na wengineo, Arsenal. Sasa tunapoona vitu kama hivi, tamaduni kama hizi zinaingia, mimi nadhani kitu kizuri sana cha kusindikiza mafanikio
Bwana, kila laheri wananchi kwenye safari yenu ya matumaini ambayo mnaonekana sasa inaweza ikawafikisha kwenye nchi ya ahadi, na kama nchi Sports Extra tunawatakia kila laheri tukiamini kwamba
kabisa. Safari ya taifa hili.
safari
Nimesikia unasema kwenye safari yenu. Ni safari yetu kwa maana kwa taifa.
si ya Tanzania shahel hata kuliingiza kwenye mtego shehe.